Avant de prier, le psaume,
Mbele ya kuomba, niko nasoma Mzaburi 39 kisha na mwanzo ya Zaburi 40.
le début du psaume 40, Du verset
Psaume 39 mstari ya pili. Nikasema mitasopa manja yangu
pour ne pas pécher par
juu nishitende zambi kwa lulimi yangu.
Je mettrai un frein à ma bouche
Nitaweka mipaka kuyangu kinwa wakati yote
que l'impie devant moi.
Muntu mwovu atashimama mbele yangu.
Muet, tout à fait muet, violemment silencieux.
Na pale ndikuwa kimya na ndikala kimya, Shikuseme kitu,
Mais ma douleur
lakini maumivu yangu Iliendelea kuuma.
furieusement encore. Mon cœur
Moyo wangu iliwaka moto muyango kilari, na moto iliwaka ndani yangu njuu ya bile milianza kuwaza.
dans ma poitrine a brûlé en à cause de mes J'ai donné libre cours.
Na pale niliweza kusema, wa milele,
Fais-moi connaître ma et quelle est la mesure de mes jours.
unyoneshe mwisho yangu Na bwingi ya mashiku yangu.
Fais-moi connaître combien je suis périssable.
Unyoneshe Mara ngapi ni kuwa kuharibika wa kufwa.
Tu as fait mes jours d'une longueur de
O, ulifanya mashiku yangu muburefu ya nkamba na Maisha yangu ikusawa bule mbele yako.
comme rien.
Ndiyo, mutu wote
N'est qu'un souffle.
Ye ni mpumzi tu moya. Hakika mutu ekunatembea sawa kimvuri,
L'homme ne marche que comme ce n'est que pour un rien.
Na ni bya bule, Ekunafanya makelele ya mingi, tunalunjika, Lakini hakuna kuyua ni nani atabipiana.
Tant de bruit. On amasse, on sait. Maintenant, ô Seigneur,
Sasa o Bwana wa uwezo yote, Tatumaini nani?
dois-je espérer? Mon espérance,
Tumaini yangu iku ndani yako we bule.
Délivre-moi tous mes péchés, pas la risée.
Unyokowe mu mazambi yangu yote, Ushinyache banichekelee kwaba bakuria kuwili. Minekala kimya, nishifungule yangu kinwa,
N'ouvre pas la bouche, tu l'as
kwa maana wewe uneyamuru.
De moi ta plaie,
Peleka mbali mapiko yako, chini ya uwezo wa mkono yako minashuka.
l'oppression
Kama unapika mtu Na mapigo njuu ya mazambi,
blâme à cause du péché. Arrête sa beauté comme la
huku napotesha buzuri yake sawa anapata bisensela.
N'est qu'un
Ndiyo, muntu wote ni mpumzi tu moya.
Ô Éternel,
Shikia, o wa milele, maombi yangu,
prête l'oreille,
teka mashikio kulalamiko yangu, ushikale kimya Kumachozi yangu, kwa maana niko mkeni musafiri,
ne reste pas muet mes larmes. Je suis un, un hôte chez toi, possesseur,
mupita njia,
un pèlerin,
ni kumpita njia Sawa bababa yangu bote.
comme tous mes pères. De ton regard de moi pour que mon visage se
Ushini kasirani yako ushinipikeyo, na uso yangu itapona mbele ya mikufwa na nishikuyeko tena.
avant Patiemment attendu l'Éternel.
Miliongojea wa milele na alinishikia Na alijibu kwa maombi yangu, alinitosha munjimu ya maumivu, mu matope mule milijama, na aliweka mikulu yangu pa mwamba, na alinipa nguvu mu mikulu yangu.
Oui, mon cri.
Psaume 40 verset Psaume 40 verset 4.
Le psaume 40, verset Un cantique
Aliweka muyangu kinwa mwimbo mupya, sifa njuu ya Mungu wetu.
l'Éternel.
Bakiona ile bamingi batamungopa wa milele na batamwamini Na batamwamini.
Confiance en lui. Béni est l'homme
Abarikiwe mutu ule anamini wa milele
met sa confiance en l'Éternel et qui ne
na ashikale
à l'orgueilleux,
na muovu, ashikale na bakiburi au na barafiki bakuchekelea bashokuamini.
Nombreuses sont les merveilles que tu as faites.
Bya mingi ni bya kushangaisha bile kunafanya na mawazo ya ukovu ile kunetutendea wa milele Mungu.
Comparable à toi.
Hakuna wa kulinganisha na wewe.
Si je voulais en parler,
Kama mimi natafuta sema nishuhudie, niseme na nitangaze, inapita bwingi Kushimamia hapa na hii sauti ya Mungu.
passe la parole de Dieu.
Tushimame.
Et
Na tuombe pamoja.
Père céleste,
Baba aliye juu,
nous venons à toi en cette heure.
Tunakuya kwako muisa ya magharibi na tunakuomba ongozi Ya Roho yako Mtakatifu.
Nous te demandons direction de ton Saint-Esprit. Tu nous as déjà parlé par ta parole.
Unesha kusema na shee kwa sauti yako
Tu continueras à le faire.
na Utaendelea tena kusema nasi pamoja. Tunakuomba
De lever ta face au-dessus de nous,
ututazame na uso yako, utupe salama yako,
ta paix, enlever tout ce qui te dérange.
Tosha yote ile kuna kuzuru, o Bwana,
Sens-toi bien au milieu de nous.
Na we mwenyewe ulishikie mwene kupokelewa mzuri katikati yetu.
Pardonne toute faute et tout péché.
Usamehe makosa yote na mazambi, ututakase na utusafishe mu présence yako. Sema neno lako na uwezo,
À sa compréhension.
Utufungule mashikio tuishikie.
Ô Seigneur,
O Bwana,
et fais qu'il te soit
na fanya munamuna ikupendeze kusema nasi leo. Tuko hapa njoo kukushikia, njoo kukuona, utujaze na neema yako na buluma,
Que tu sois remercié et adoré.
na Tunakupikia aksanti na tunakuabudu njia yote mujina la Yesu, amen, amen.
Nous asseyons.
Tuikale.
Lisons maintenant
Tusome tena
de l'évangile de Matthieu,
mukitabu ya Matayo,
le Matthieu chapitre 24,
24 kumstari ya 14.
Matthieu 24,
Matayo 24 mstari ya 14.
Ce message de salut
Na hii ujumbe ya wokovu ya ufalme
sera prêché par tout
itahubiriwa mudunia yote mzima, Ku mataifa yote, sawa ushuda, na basi mwisho itafika.
toutes les nations. Alors, Si nous prêtons attention,
Kama tukunateka mashikio, kama tunaangalia vibanaandika hapa, nasema hii injili ya ufalme, hapa hatupate sawa zoezo vile mumaandiko ya Paulo bekunasema yulu ya injili ya Yesu Kristo, lakini hapa banitushontea na hii injili ya ufalme.
attention à la formulation, il est cet évangile Si nous ne trouvons pas mais la désignation évangile L'évangile du royaume doit être prêché toute la terre, toutes les nations,
Injili ya ufalme ya Mungu inapashi kuihubiri mudunia yote mzima, ku mataifa yote, sawa ushuda, na kisha mwisho itafika.
Si nous voulons examiner
Kama tunapenda kuchunguza hii mambo karibu karibu, tutaona sema hii mubirio ya hii injili ya ufalme ya Mungu
d'un peu plus près proclamation de ne concerne pas seulement la rédemption,
ayangalie tu bule mambo ya ukombozi, usamehe, matunzo, lakini hii
proclamation de l'évangile du royaume
mubirio ya injili ya ufalme ya Mungu
fondamentalement inclure
yo ikuna biote bile Mungu ekunafanya hapa sasa muyake ufalme.
fait maintenant Rien de ce que Dieu fait en ce moment
Hakuna kintu hata kimwa kile Mungu ekunafanya hapa sasa muufalme yake
exclu ou alors omis.
Kinaweza kupusamo kikosekanemo.
Prêcher beaucoup Jésus-Christ.
Munayua, Tunaweza kuhubiri bya mingi yulu ya Yesu Kristu, lakini hauna mumambo ile Mungu ekunafanya hapa sasa mufalme yake, na hii iko nafika mkila mkini, iko nafika mudunia mzima,
Dans chaque pays, que l'on prêche.
Inafika bantu beko nahubiri Yesu Kristu, lakini abayuwe mambo ile Mungu kunafanya hapa sasa kufuatana na malako yake,
En même temps, passe à côté selon ses promesses autour des paroles prophétiques dans son
kufuatana na masauti ile alilakaka kubanabii muyake ufalme hapa sasa.
Ici, il est dit littéralement.
Hapa banaisema waziwazi, na hii banaishonta hii injili hii, hapana tu injili yoyote, hii injili ya ufalme, injili ya ufalme ya Mungu bataihubiri mudunia yote mzima, mataifa yote, sawa ushuda, Na kisha mwisho itafika.
Sera prêché toute la terre. Témoignage viendra.
Munayua, baevangeliste bamingi balilambata, balilitwika hii sauti, banaanza kuvoyager njo kwenda kuhubiri Lakini beko na ubiri injili yabo ila hamuna kintu hata kimoya ile mambo iko nafanyika pa sasa mufalme ya Mungu.
Nombreux évangélistes approprié ce verset C'est un évangile
Ni injili tu ile bantu bo benyewe bekunenda kubiri, bo benyewe banaikalkule kufuatana na bile banataka. Amuna bile Mungu alitayarishia ufalme yake mwi wakati Na bile Mungu alilaka.
a promis. L'évangile du royaume de Dieu,
Injili ya ufalme ya Mungu
tout ce qu'il implique,
na yote ile ilimo inapashi sasa kuihubiri kumataifa yote, kumalugha yote, kumainchi yote Sawa ushuda.
prêché en témoignage.
Na hii wazo tunaweza kwenda mu sura ya 13 ya Matayo, na hapa Bwana analeta mafumbo ya mingi yulu ya ufalme ya Mungu, na anasema hapa kuanzia kumstari ya 43:
De Matthieu, nombreuses paraboles, à partir Alors les justes
Na basi kumbi benye haki batameremeta sawa yuwa mufalme ya baba yabo. Ule kuna mashikio Ashikie.
entendent. Le royaume des cieux est
Ufalme ya mbingu inafanana na mali moya balifuchika mushamba. Ni verset 44.
Le royaume des cieux
Ufalme ya Mungu, ufalme ya mbingu inafanana na mali ile banafuchika mashamba.
45. De nouveau, le royaume des cieux est semblable à un marchand
45. Ufalme ya Mungu inafanana na mfanyabiashara moya eko natafuta mchanga ya bei.
À un filet de pêche.
Verset 47. Ufalme ya mbingu inafanana na makila ile banatupa pa maji.
Ces paraboles
Na mnayua Bwana aliingia mupana na alitakatisha hii mambo yote hii ile kunaonesha ufalme ya Mungu juu tuyo maana yayo. Na ku verset 51 anauliza:
Avez-vous compris toutes ces choses?
Eske munaelewa hii mambo yote? Ndiyo, bakamujibu.
Verset 52.
Verset 52. Na pale akabaonesha njo kwa maana mwalimu wote ule anafundishwa mufalme ya mbingu anafanana
Scribe à l'école est semblable à un maître
na shefu wa nyumba ule mahala yake mkahala yake kunatosha mu bintu bya sasa na bintu bya zamani.
qui tire de son trésor À la suite de ces paraboles,
Kisha hii mafumbo yote ilisema yulu ya ufalme ya Mungu na ilianza kuonesha kile ufalme ya Mungu iko.
présente qui le Il demande à ses disciples:
Aliuliza banafunzi yake: eske munashikia hivi vyote? Na balichika sema ndiyo.
Nous qu'il demande aujourd'hui.
Ni she njo bale kunauliza leo, eko nakuuliza we na eko ninyuliza mimi.
Avez-vous, avons-nous,
Eske munashikia?
Avons-nous Prophétique?
Eske tunashikia? Eske tuko na hii sauti ya unabii? Eske tunashikia kazi ya Mungu? Tunashikia hii Mungu alitutumia?
Son prophète établi avec la révélation
Tunashikia kazi ya nabii wake ule Mungu alituma mwiki kizazi na neno la unabii?
A-t-il pu nous ouvrir les yeux?
Eske Mungu alitufungula macho pa ile eko nafanya mufalme yake? Na leo bantu bote banaweza kusema yulu ya ufalme ya Mungu, na bantu bote banaweza kutangaza injili, lakini ni wapi beko na ubiri hii injili ya ufalme ya Mungu?
Tout le monde peut parler du royaume de Dieu. Aussi annoncer Englobe
Mwile injili muku bioti beko na muku bioti Bile Mungu kunafanya hapa sasa muyake ufalme leo, na tutaona hapa zaidi zaidi mu chapitre 3 ya Matthieu ya kwamba bantu bote bale balionekana mwagano jipya mwakati yabo
mais fait participer à fait dans son royaume maintenant. Allons voir et plus précisément dans le chapitre 3 de qui sont apparus Un mandat du salut
balikuwa na kazi ile ilikuwa inekungwa ku habari ya wokovu ile iliachana Na yote ile ilikuyakako.
se distinguait jusqu'alors.
Twende Mathieu sura 3 mstari ya kwanza.
En ces jours-là,
Na mwile wa siku Yohana Mbatizaji alionekana mbele ya bantu ekuna ubiri mumjangwa ya Judea.
Repentez-vous, car le
Alianza kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu inakaribia.
Est en effet l'homme
Huyu Yohano njo ule yulu yake neno la nabii Isaya ilisemaka Sauti ikunalalamika nguvu sana mjangwa, mutayarishe njia ya Bwana, Mulebele mapito yake.
réfère la une Aplanissez. Ici, cet écrivain
Hapa huyu anaandika hii anashuhudia sema huyu muntu ashikwanze tu kuhubiria kanya bule, lakini bila alianza kuhubiri bilikuwa na maana muhabari ya wokovu.
Dans la parole de Dieu, avait déjà eu
Na muneno la Mungu mulikuwa déjà bile balikuwa banaisha kutangulia kusema yulu ya huyu muntu Yohana, na banaisema peupe, anasema ni juu ya huyu muntu ni masauti ya nabii Isaya inatimizwa ndani yake.
que c'est à cet homme et Qui avait alors part au
Na bote bale balikuyaka ni bamufalme ya Mungu, na balikuya mumambo ile Mungu alianza kufanya mwile wakati, balishikia ile ujumbe, baliamini na baliichika na balibabatiza, na pale sasa baliingia mufalme ya Mungu na baliweza sasa kuingia muyote ile Mungu alianza kufanya mwile wakati yabo.
À leur époque. Nous savons
Na tunayua asema Yohano aliongoza bantu kwa Yesu na alibatayarisha njuu yake.
et les a préparés Pas pour lui-même,
Asikuwezi batayarisha njuu ya yeye Yohano njuu afanye na yeye njia moya sasa ya imani.
pour donner vie à une
Hapana, ilikuwa ni kazi ila alianza kumutayarishia, ilikuwa ni ujumbe ila alianza kupelekea taifa ya Mungu, mufalme ya Mungu, njuu Bwana ye moya akuye na namuna ya kupatana na bale bantu na utukufu yake ionekane.
Le Seigneur
Njo ile banasema hapa.
Le chemin du Seigneur.
Alianza kutayarisha, mutayarishe njia ya Bwana, mulebele mwaye kupitia.
C'est ce qui est dit ici.
Njo ile banashuhudia hapa, njo ilikuwa mwanzo ya ufalme ya Mungu, njo ilikuwa mwanzo ya kutimizwa kwa ufalme ya Mungu.
Prêcher ce qu'il voulait.
Yohana asikuwezi kuhubiri bila alitaka, asikuwezi kuanza kufanya bila yeye anawazia sema biku vizuri. Ye alikuwa na mipaka ile Mungu alikuwa anaisha kumwekea, na alipashi kuhubiri mwile wakati mpaka bila balikuwa banaisha kutayarisha kuhubiri mwile wakati, juu bile Mungu alipendaka kufanya mwile ufalme Bifanike sasa.
Se produire. Dans Matthieu,
Mkitabu ya Matayo sura 4 kumstari ya 12 tuko nasoma amo.
Mais Jésus, ayant appris l'arrestation,
Lakini Yesu wakati alishikia asema Yohano banamfunga,
tira en
alienda sasa mu Galilei.
Mais il quitta
Alitoka ku Nazareti na alienda ku Kapernaum, njo kula alienda kuikala ile kukaribu na mutoni ilikuya ni mubulongo ya Zabulon na Neftali,
près du lac de Naphtali, afin que s'accomplisse la parole
juu ipate kutimiza ile masauti ya nabii Isaya ile inasema,
de Zébulon
inchi ya Zabulon na ya Neftali ile kung'ambo ya bahari, ile mukini kung'ambo ya mutoni ya Yordani, Ni Galilea ya bapagano, ya bantu ya mataifa.
du côté de la mer, de l'autre côté des païens. Dans
Aba bantu balikuwa bene kuikala mugiza, banaona mwangaza mkubwa, na bale bote balikuwa bene kuikala mubonde kimvuli ya lufu, mwangaza inebangazia.
qui étaient assis l'ombre de la mort, À partir de ce moment-là,
Ni kuanzia pale Yesu akaanza kuhubiri Ujumbe ile kunaokola, ekunasema mutubu, kwa maana ufalme ya mbingu inakaribia.
a commencé message du salut. Nous voyons ici, même en ce qui concerne
Tunaona hapa ya kwamba na mambo ile kunangalia kwama kwa Yesu, kwa Bwana Yesu, huyu
celui-ci n'est considéré que comme l'accomplissement de la prophétie,
ilikuwa tu ni kutimizwa kwa maandiko,
car il en était ainsi.
Juu njo vile bilifanikaka, juu banandika waziwazi hapa.
Verset 13 et 14. Mais
Verset 13 na 14 asema alihama mu Nazareti juu ipate kutimiza, na alihamia ku Kapernaum juu maandiko ya nabii Isaya itimizwe. Ile inasema Wakati tuku nasema mambo ya maandiko kunatimizwa, tunapashi kusema bale bote balikuyamo, Jean shikonekanaki tu juu ye au muntu mwevi alipendaka.
Parlons de l'accomplissement de la parole. Jean ne s'est pas présenté Isaïe avait annoncé
Jean alishimama ni njuu nabii Isaya alisemaka kwa roho ya Mungu mu Esaïe 40 verset 3, na ilifanyika Asema itafanika, na ile ilifanyika, na Jean alishimama njo andiko itimize, na Bwana Yesu alishimama na aliama na kwama ni njuu andiko ya nabii Isaya ipate kutimizwa.
Déplacer sa afin que la parole prophète Et si nous continuons,
Na kama tunaendelea na kusoma hapa,
c'est dans sa résidence, son domicile, pardon.
Aliama na kwama makao yake.
Nous continuons C'est dans le même chapitre.
Tuko nasoma mpaka mu chapitre moya moya humu mu chapitre Mstari ya 23, Mathieu 4.
Verset 23.
Yesu aliisha Galilea yote, ekuna ubiri mu masinagogi yabo, ekuna tangaza injili, ekuna okola ya ufalme na ekuna tunza magonjwa yote na bulema bote katikati ya batu.
Et sa renommée se
Na kavumo yake ilizambalala fwashi yote na mu Syrie, na balimupelekea bale bote balikuwa na mamagonjwa kwa chana chana, na bale bote balikuwa na mamaumivu, na bale balikuwa na mampepo,
douloureux, épileptiques,
na bale balianza kuanguka bifwafwa na babilema, na bote alianza kubatunza.
Donc, à cette partie de la proclamation du royaume de Dieu,
Kui ilikuya mwinjili ya ufalme ya Mungu, mulikuwa biote, mulikuya na hii mambo kusema bale balikuwa na bampepo,
laquelle les les épileptiques,
bale balikuwa na malaria ya kifuafua, babilema balipona.
Royaume de Dieu, un chemin est frayé.
Fwashi ile mufalme ya Mungu banapasulia Bwana njia pale panapashi kuonekana na uwezo yake napashi kujitukuza, hapana fwashi ingine, lakini mufalme yake.
On parle toujours de royaume.
Mu anglais banasemaka yulu ya ufalme.
On parle toujours de royaume.
Beko nasema yulu ya ufalme, na tunayua sema mfalme wetu ni mfalme, mufalme yake byote biko na mutii.
Le roi dans son Cher chanteur.
Njo ile baimbaji balimba,
Dans ce royaume,
muku mufalme moya mwile ufalme yake. Na hata wakati balianza kumusulubisha kumusalaba, hata wakati balianza kumusambisha, Balimuuliza, wewe uko mfalme wa Bayuda?
Es-tu le roi des Juifs?
Alijibu anasema, ndiyo, mimi niko. Ye ni mfalme wa bafalme.
Un royaume sur terre.
Eko na ufalme yake hapa pa dunia, na mwile ufalme yake ni mapenzi yake njo ile kunafanyikamo, ni mule njo sauti yake beko naitumikia.
Est faite. La prophétie biblique
Maunabii iko maandiko iko natimizwa ni muufalme ya Mungu. Banaisema yulu ya Bwana ya kwamba alianza kutangaza injili ya ufalme, ufalme ya Mungu.
Ce qui
Yote ile mwile wakati ilikuwa mufalme ya Mungu,
était dans le royaume de il a apporté dans sa proclamation au peuple.
Aliitangazia taifa ya Mungu. Kuko tena andiko ingine mukitabu ya Mathieu, Matayo mu sura ya 4, sura ya 8 mstari ya 16.
Où il est
Matayo 8:16.
Matthieu 8, verset 16. Quand le soir fut venu,
Wakati magharibi ilifika, balimuletea bantu ba mapepo ba mingi, na aliandama kwa neno mampepo yote ya mchafu,
beaucoup de démoniaques il
na alitunza bote bale balikuya na magonjwa.
Ainsi devait s'accomplir la parole du prophète
Na juu ipate kutimiza neno ya nabii Isaya ile alisemaka, alitutula bulema bwetu na alilitwika magonjwa yetu yote.
nos infirmités, nos Même le ministère de guérison
Na yenyewe utunzo na yenyewe utumishi ya kutunza ilikuwa ni kutimiza kwa maandiko. Yesu Kristu Masia ule balilakaka,
pratique toutes les
byote bile alianza kufanya bilikuya ni kuhakikisha maneno yote, masauti yote ile balikuwa banisha kusema yulu yake.
Aussi la
Ni njuu mufalme ya Mungu alete mumana Na kuonekana kwa mapenzi ya Mungu.
la volonté de Dieu. Qu'il en est,
Njo vile bilifanyika Na njo mpaka vile binapashi kwanza kufanyika na mwi wakati yetu.
doit en être.
Ndugu na dada, rafiki mpendwa, utumishi ya ndugu Branham ayachane na utumishi ya Yohana Mbatizaji.
Du ministère de Tout autre envoyé,
au na ya wowote ule balituma kwa Mungu,
afin que s'accomplisse
ni njuu bipate kutimiza ile kwenye kuandika,
écrit, non pas pour que nous ayons notre volonté,
haina njo shi tubakie na kutaka kwetu, lakini ni njuu mapenzi ya Mungu yo
mais pour que la volonté de Dieu puisse s'accomplir comme dans le
ipate kutimiza sawa kumbingu na hapa pa dunia.
Promesse
Na tunayua malako ile Mungu alifanyaka ndani yake neno Njuu ya hii wakati.
ce temps. Si nous pouvons le rappeler, chapitre 3 Actes des Apôtres,
Kama tunaweza kuikumbusha mu sura ya 3 Matendo ya Mitume ku verse yake 21, banashuhudia yulu ya Yesu ya kwamba Bwana wetu anapashi kubakia kumbingu mpaka mwakati
que le ciel jusqu'au temps du rétablissement
mpaka mwakati ya kulurishwa kwa bintu byote bile Mungu alitangulia kutangaza kupitia kinwa cha batakatifu batumishi yake banyakati za kale.
les temps Jésus-Christ
Yesu Kristo ekunaongolea mutukufu, byote bilurishwe pa mafwashi yabyo, byote bilurie mufalme ya Mungu kufuatana na bile balikuwa banesha kutangaza kwa banabii bote.
dans la gloire soit rétabli, annoncé par la bouche Prophètes ont prédit l'histoire du salut.
Banabii balitangulia kusema yulu ya habari ya wokovu, na tunaweza sasa kuiishi, kuionja ile habari ya wokovu mwi wakati yetu. Tunaweza na shei kuya katikati ya bale beku na bile Mungu kunafanya muyake ufalme. Sha tuna bantu banakuwa kuletana mambo ya Mungu, lakini tukubale beku na shiriki kuile Mungu kunafanya hapa sasa.
Du royaume de Dieu.
Hii injili ya ufalme ya Mungu, hii injili Mutele yote mule muku malako yote, ni kusema yote ile Mungu ambayo alilaka muyake neno njuu ya hii wakati.
Inclut toute promesse. Un évangile.
Hii ni injili, injili yoyote ile hamuna kipande kya unabii haina injili ya ufalme ya Mungu.
Il peut être un évangile
Inaweza kuya injili ile bantu banaikankamania baniamini, au ni injili ya mhubiri moya hivi, lakini she ile iko na bei kwetu ni injili ya ufalme ya Mungu, haina injili ya kanisa au injili ya pafwashi moya hivi au injili ya evangelist, lakini injili ya ufalme ya Mungu ile muku kipande cha unabii,
royaume de la rédemption,
muku kipande cha ukombozi, muku mafundisho na muku kipande cha injili.
Dire tranquillement
Na mimi nawezi kumionyesha mzuri mzuri tu ya kwamba bantu bekunaona kipande bule
par en partie prophétique tel domaine
ya wokovu mu kipande fulani na kipande fulani.
Et qu'il la classe aussi en partie.
Kwa mfano na Israel na banaipanga mkipande tu, lakini tuiseme tu waziwazi na mbele ya bantu bote, ayene
Public. Il ne suffit pas qu'un grand évangéliste
evangelist moya
histoire sur Israël, fasse une histoire sur
afanye makelele sana njuu ya Israel au na mambo ile kunafanyika mu Israel.
s'y passe à Et ceci et cela. Non. Il s'agit de la grande chose.
Hapana. Hapa ni kya mafaa sana mbele kile Mungu kunafanya hapa sasa. Hapana kile muntu kunafanya, lakini kile Mungu kunafanya. Na ile mambo Mungu ashikutwike yo evangelist moya na bile yeye anawaza, lakini wakati Mungu kunafanya mambo anaoneshaka ile siri yake batumishi yake banabii, na inafai tu kuishikia na kuisema na sérieux yote ya kwamba muki kizazi kya unabii
Le plus grand sérieux que dans un âge proclamation purement évangélique
umubirio ya ukinabii
ou doctrinale ne peut
na mafundisho
tout simplement pas tout inclure en elle.
Haiwezi kuya na vyote ndani yake.
En fait partie.
Kipande.
Kipande cha unabii nakyo kikwamo, na mtaona ya kwamba wakati Bwana atarudia, bamingi abatayua.
À certains, On manquera à certains. Ils peuvent avoir
Banaweza kuona mzuri mzuri mambo fulani au fulani, Lakini ile haitenea njuu we uingie muile Mungu akunafanya mwii wakati yetu.
suffira pas. Le ministère de Frère Branham
Utumishi ya ndugu Branham ilifanyika ni njuu ipate kutimizwa neno ile Mungu alitangulia kusema kupitia kinywa cha batumishi yake banabii.
Ministère d'une importance
Ilikuwa ni utumishi ile ilikuwa na mafaa sana juu habari ya wokovu, juu ya kuokolewa.
à notre époque,
Iko samu wakati yetu kama shenjo tuliishi mwakati ya Yohana Mbatizaji, lakini hatukushituke utumishi ya Yohano na tunafanya maprogramu yetu. Muntu wote ekunenda inje ya bile Mungu ekunafanya, ni kusema ile kanisa nayenga ni yake, ni imani yake, ni na eko nayenga ni ka ufalme yake, lakini muntu wote ule Mungu anatuma
son propre devra
anapashi sawa kutimiza kwa maandiko, ahubiri kipande kya mafundisho na kipande kya unabii juu mufalme ya Mungu ipate kutimiza ile Mungu alikuwa anishakulaka.
s'accomplisse dans le royaume de Lorsque le Seigneur
Wakati Bwana eko nasema ndani ya neno lake, mukumbuke sheria ya Musa ile mili mukaburia ku Horeb
de la loi de Moïse est donnée en et de toutes les lois
na masheria yote
doctrinales pour Israël. Et voici
ile milileta ku Israeli. Tazameni, nimitumia Eliya nabii mbele ya ile shiku mkubwa kuongopesha ya Bwana kufika.
Déjà étudié plusieurs fois.
Tunaisha kuiona iandiko mara ya mingi, ni verse ya mwisho mu chapitre ya mwisho wa Malaki.
Le ministère
Kisha utumishi ya Yohana Mbatizaji, Dunia yote mzima haikulungule.
ne sait pas. Cela fait déjà presque 2000 ans.
Kunapita sasa presque 2000 ans, miaka 2000, lakini kisha hii utumishi ya mwisho Dunia itawaka moto, na banaisema mu Petro wa pili sura ya 3 kumstari ya 10 ya kwamba siku ya Bwana itakuya itawaka sawa mfuu, sawa moto, lakini mbele ile siku mkubwa ya hukumu ya Mungu Na mbele ya Mungu kurudia ifike, Mungu kufuatana na neno lake alituma mtumishi wake nabii juu maandiko itimizwe, na ile ikufurahisha wapana, ifurahishe au hapana bantu, lakini mimi sipende kukaa na ile na hii nayo iko mu injili ya ufalme ya Mungu, ya kwamba bintu byote bile binapashi kufika mu ufalme ya Mungu Tupate kubitangaza zaidi zaidi hivi.
Ministère va s'embraser. 2 Pierre, le jour n'arrive. Conformément à sa parole, a envoyé son Que cela plaise de toutes les choses mentionnées. Voyons le temps avance
Tunaona wakati inachofwa kabisa.
En arrière.
Nani anapenda kubakia wa kuchelewa? Nani anapenda tena kuchunga wakati ile atabambaka décision?
Prendre une décision.
Hii wakati tuko naishi shine tusukuma tubebe mpango ya mafaa muyetu maisha.
Marquons-nous pas
Eske atuvumbula kwamba mambo iko natimiza ya kufuatana fuatana sawa batoto ya Mungu?
Dans cette jeunesse,
Ah, mwiki kizazi cha mwisho she tuko na bati Na na uhuru ya kubeba mpango wetu.
nous avons le privilège notre décision. Ta décision et la
Mpango yako na yangu tunaisha kuibeba. Mungu ye alikubebea we mpango na alibeba mpango, alinibebea mi mpango juu na she tubebe mpango sasa njuu yake.
Son omniscience
Kufuatana na kutangulia kuyua kwake, ye alitutayaritanguliaka kututayarisha njuu tupate kuona utukufu yake.
Et si nous considérons
Na kama tunaangalia hii mambo yote, Yohano mwakati yake, Yesu mwakati yake, kisha kanisa ya Agano Jipya nayo mwakati yayo, na she mwei kipande kya mwisho, kizazi kya mwisho, nyakati ya mwisho ya kanisa, mwii
Jean en son temps, l'Église section de la dernière du dernier âge de l'Église,
kipande kya mwisho kya wakati ya mwisho kya Laodikia, tukuna bati ya kuingia mkipande kya ukovu, kipande kya unabii mwa habari ya ukovu, tuone na macho ya wazi yote ile Mungu alitayarisha njuu ya hii ufalme yake.
Ne sommes pas
Hatuna bantu bale Banapenda tu kuangalia tu mambo lwambari, lakini tunapenda tuingie na nguvu yote mfalme ya Mungu.
seulement Observer Verset 16, il est bien écrit.
Mu Luc 16 verset 16 banaandika sema sheria na manabii ilikuyako mpaka pa Yohana. Kuanzia pale ndio ufalme ya Mungu inahubiriwa, na bale bote beko bahodari bekunengiamo
Ceux qui font violence pénètrent avec force.
Na nguvu.
Il ne s'agit pas d'un simple glissement.
Haina tu mambo ya kutelemuka, unatelemukia mufalme ya Mungu, lakini kuingia na nguvu yote mufalme ya Mungu, mumambo yote ile Mungu kunafanya pa sasa mufalme yake.
Proclamation de l'évangile
Hii kutangaza kwa injili inatosha mo bintu bya mingi sana.
Nous devons y
Kama tunapenda kupata byote, tuingie mo na nguvu Na tukuye bashobu janja.
Et soyons honnêtes. Si nous mettons la main sur le cœur,
Kama tunaweka mikono yetu paro bila kuhukumu, bangapi baevangeliste bakubwa beku na ubiri leo hii injili ile kunafurahisha bantu bote, banakatala mafundisho ya Mungu moya, banakatala mafundisho ya ubatizo Ile beko natangaza tu injili, banatupa mafundisho yule ya Mungu, yule ya ubatizo na zaidi neno la unabii, lakini beko na ubiri injili ile bantu beko na lewa na beko nasema na sawa, beko na ubiri mabaraka ya mingi sana, lakini ulizo ni hii: eske bale beko na ubiri bataokolewa?
combien de grands on laisse de côté l'évangile qu'ils ont.
Eske injili ine bapelekea kinyewe kinyewe munahitaji mwi wakati njuu mushi
Porter ce don reviendra pour pouvoir être prêt.
Juu mkwe tayari pale Bwana atarudia. Na tunaona namna kani hii ngambo ingine bantu beku muvuruku ya nguvu na banalewa na hatuwezi hata kuisema.
Tout est dans n'est-ce pas, mais
Tunaona namna kani bantu beku nafanya manguvu juu ya kulurisha kanisa ya Kiroma
de tous les habitants
ukumbusho bantu bote bapa dunia banze sasa baiyue. Lakini yulu ya yote ili na fwashi yote bantu banafanya nguvu sana
pour se faire connaître du monde entier.
Juu babayuwe mudunia mujima, juu bantu dunia mujima babayuwe.
C'est précisément à l'époque où l'Antichrist s'élève.
Na zaidi zaidi ni umu wakati impiga Kristo analamuka sana, njo Bwana alituma ujumbe yake Mungu juu ya bale bote beko mufalme ya Mungu.
Tous ceux qui sont Non pas pour que nous puissions nous
Haina njuu twende inje na ile mambo, lakini njuu tushikie kile roho kunasema kwa makanisa. Na Bwana wetu alisha kuisema ya kwamba ule kuna mashikio njoo kushikia ashikie.
qui a des oreilles Lors d'un service divin, le dernier au Malawi,
Mwakati ya mahubiri wa mwisho ku Malawi, milionesha banduku na badada na barafiki, milionesha wanasema banduku na dada, kwa upande ya Mungu magharibi, napenda nimitobole kweli na
de tout cela, que ce soit la divinité et le
ndibonesha yulu ya bumungu, yulu ya papa,
au diable,
yulu ya shetani, milibonesha yote vile rifai kuisema.
Je ne sais pas ce qui
Na mimionyesha shio ni nini itabakia kupita.
Mais vous avez, vous savez, après
Lakini munayua, kisha ile kazi, kisha ile kubiri, kisha ile kazi, jo bantu bamingi sasa balikuwa kunyona, banasema: "Nduku Frank, tunakupigia kisanti na roho yetu yote. Ni kweli hii ulituonesha, na ni kweli njo inaweza kukombola, njo ile tunahitaji. Na sasa hapana mambo ya mapolitiki njo ile tunaweza kufanya, lakini kweli ya mumandiko, ndio injili ya mufalme ya Mungu."
Non pas d'une croyance
Hapana tu mwaminio mwa hivi, lakini injili ya mfalme ya Mungu, ile Mungu alilaka njoo ufalme yake, ile Mungu ekunapenda kufanya. Na paka vile tulisha kuisema, yafanyake kitu
Il ne fait rien sans avoir révélé son
mbele ya yeye kufunula matumishi yake, ya yeye kufunula siri yake kwa matumishi yake banabii. Hatuwezi kwenda mbali na hii mambo.
Royaume de Dieu.
Tunapenda kuwa mfalme ya Mungu.
Nous voulons participer à ce que
Tunapenda kushiriki muyote ile Mungu kunafanya.
Et bien aimé,
Na bapendwa,
le transfert du domicile
kama kuama kwa Bwana wetu ilikuwa ni kutimiza kwa unabii, kulikuwa ni kutimiza kwa maandiko.
Kumbi tushikirishishe mzuri ya kwamba mambo yote mufalme ya Mungu ilianza kufanika, mambo yote ile balitangulia kuandika mufalme ya Mungu ilianza kufanika na maprécision ya nguvu sana. Wakati banetonesha banasema aliama na kwama anamia ku Kapernaumu, ni njuu maandiko itimizwe.
Le pays de Nephtali et
Sema inchi ya Neftali na Zabulon, bale balikuwa mungiza banaona mwangaza mkubwa. Kama déjà mwile wakati mambo ile iko inaonekana sana ya pa dunia, lakini kwa Bwana na mufalme ya Mungu haina mambo tu ya pa dunia bule, amuna tu mambo iko nafika paka hivi par hasard, na hakuna mambo ya kihukumu, kuhukumu kwa kimuntu. Mufalme ya Mungu biote ni Mungu kunaongoza na ni Mungu alivipanga na biote biko nafika mwakati yayo, na tunapenda tuingie muyote ile Mungu akunafanya, tuingie muyote ile Mungu akunafanya. Kwangu mie milipenda niseme hapa mbele ya mwebote na mbele ya Mungu Na roho yangu yote.
devant Dieu, mon cœur. Je ne veux pas seul évangile
Mishipende kukuye injili hata moya, mishipende kubiri tu injili, lakini minapenda bile minahubiri na bile mitahubiri bikwe paka injili ya ufalme ya Mungu, injili ya Yesu Kristo, mule muku mapla yote ya wokovu na malako yote na byote bile barisha kutulaka kwa Mungu.
On peut le lire.
Tunaweza kuisoma Mambo ya injili mutele ayo mnebaneiwa mzuri, Lakini kama unatosha mo bingine, nikisema aina injili ya kuenea inakuwa ni kipande, lakini kama byote bila Mungu alilaka unebiwekamo pale, huku na injili yene kuenea pale, huku na plein évangile, Huku na wokovu yene kuenea, na pale
De plein évangile. Promet quelque chose. Un plein salut. À la pleine compréhension.
Beko na kupeleka kushikia kuzuri, kushikia kwa biote, kushikirishisha bintu vyote mzuri.
Comprendre pleinement.
Pale beko na kupeleka juu ushikie mzuri byote bila Mungu kunafanya hapa sasa. Mufalme ya Mungu, muku mufalme moya ni Bwana wetu, njo mwalimu yetu, alivuisha damu yake juu yetu pa msalaba ya Golgota, paka vile Petro anaandikia baminifu ba nyakati yote, asema mwe muku race ya bateule, muku batoto ya mufalme, muku kikuani ya Mungu wetu. Mungu alitufanya bafalme na bakuhani.
De nous 1 Pierre 2.
MP Petro wa kwanza sura ya pili.
Régner avec lui et gouverner.
Tutatawalaka naye na tutariti naye shiku na sai kunafika
À régner.
Ile atatawala.
Il n'y a plus beaucoup de
Akuwake tena wakati mingi, bintu bikunafika bikunafuatana fuatana, bintu bikunafika.
Considérons les
Na kama tunaangalia maandiko takatifu na tunaweza kusema tu na zamiri yote ya kwamba byote hivi bikunafika
Cela arrive pour qu'il accomplisse ce que
ni njuu ye atimize yote ile alisema, juu itimizwe ile Mungu alisema kupitia kinwa kya batumishi yake batakatifu banabii, Na ile alisema kupitia kinwa kya batumishi yake bamitume.
Dieu a dit par la bouche de ses apôtres. Nous qui avons les yeux ouverts
Shea batuku na macho kuwazi, tunaweza kuihukumu na tunaweza kuiona na neema na kuvumbula kwamba Mungu alitufanya neema hivi tuko na vumbula hivi bintu.
De hier. J'espère que nous n'avons pas de hier et que nous ne voyons pas fixement dans n'importe quelle direction.
Na atuangalie jana na atuangalie foshote, lakini tukunaangalia mambo kunafanyika mufalme ya Mungu na tukunaona mambo yote vile Mungu alilaka kufuatana na banabii na mafundisho
Inclure dans le royaume
na yote tunaweza kuiweka mufalme na muprogramu ya Mungu. Hii injili ya ufalme itahubiriwa mudunia mzima sawa ushuda na mwisho itafika. Mathieu 24 verset 14. Mungu atufungule kwa macho na mashikio na maroho njia hii Na atupe kwa neema mshikililio ya mzuri.
Cela nous donne par grâce. Ne nous a pas
Mungu wetu ashikutuache na ashikutukimbie, lakini alitutumia mwangaza
Ne nous a pas fait au temps du soir.
Wakati ya magharibi, ujumbe ya unabii ile hata ni mungiza je yo kunangaza nguvu sana, mwangaza kutokea kumbingu. Jo kwa maana Paulo aliweza kuandikia Watesalonika sura ya 5 ya kwamba mwe nduku amuna mugiza Njuu ile shiku imishitushe sawa mwizi.
Pour que ce jour Voleur. Non,
Hapana, lakini kwa neema ya Mungu tuliona mwangaza ya ufunulo ya Yesu Kristo, tuliona neno la unabii ile kuna ngaza sawa mwangaza mwafashi ya ngiza, na tunapenda kutembea mwile mwangaza na msaada ya Mungu,
nous avons vu prophétique apparaît comme une lumière Nous voulons marcher dans cette Et vous verrez l'évangile
na mutaona ya kwamba hii injili ile muku biote bile binapashi kufika mufalme ya Mungu itahubiriwa mu mataifa yote Sawa ushuda.
toutes les choses dans le royaume de Dieu à tout de témoignage. Ce dernier voyage,
Na hii safari yangu ya mwisho
Dieu est capable
ilinifundisha kwamba Mungu ye anaweza kufungula milango
était peut-être fermée.
Ile ilikuwa kene kufunga,
Tout un pays, toute une nation
lakini mkini mzima, inchi yote mzima banashikia,
apprend la parole du Seigneur. Donc, entend parler
banashikia yulu ya neno la Bwana,
Seigneur. Ils entendent, ils voient et ils ont la
banashikia, banaona na bo benye banaweza kubeba mipango yabo, aina njuu yangu, lakini kama inampendeza Mungu, Mungu mwenyewe atumike au aseme na bantu mudunia mzima, na kama Mungu anafungula mulango juu ya ile Pale, tumwache kumbe mwenyewe atumike, she tutazame na tumusifu njuu ya yote ile, Wakati ile ufalme, injili ya ufalme,
ouvre la porte pour agir. Du royaume. Spectateur pour dire, et soyons seulement ceux qui voient ce que Dieu fait.
Tukue bale be kuna vumbula ile Mungu kunafanya.
Éternel, lorsque l'évangile du royaume
Wakati injili ya ufalme banaihubiri kumataifa yote, kumalugha yote ni mikini yote, Na zaidi zaidi hapo sasa mbele ya milango baifunge.
fermeture des portes.
Na mimi naweza kumionyesha bila boka, aina tu paka bantu bale beku mankunji ile beku na budu, lakini na bamusulman barinita na bahindu na ba Sikhs na bale bote bekunenita kisha ile interview ku television, na ule nduku mwenye alikuwa ku television
Personne appartement des Sikhs qui appellent après cette par la première poste, par le premier poste de garde,
alinipitishia ku ile poste ya kwanza ya bagarde na poste ya pili, alinibamba mkono, aliniuliza sasa utarudia wakati tena kani ile unatokea kusema inanitenkesha nguvu sana. Wakati ingine pale utakuya tutakabria wakati ya mingi. Mungu kunafungula milango, Mungu kunafungula maroho juu mataifa yote malugha yote bashikie hii mambo. Pengine Mungu aliniruhusu nitembee dunia mzima juu muima fashi ingine bonyone namna kanya kubakaribia na tuone namna kanya kubapelekea sauti ya Mungu.
Vous êtes perdus.
Hatuwezi kusema Huo mtu mwenye kupotea mkosa Mungu nenda mumoto, ila itasaidia mtu kama unaonesha mtu mwingine vile umupelekee injili ya ufalme ya Mungu na muku kipande kya unabii, na pale macho yabo itafunguka na njala itebabamba mumaro juu ya bintu ya Mungu bile balitulaka mui mandiko takatifu.
Leurs yeux naîtra Pour moi, parole est devenue
Kwangu mie hii sauti inanenepa sana ndani yangu,
et pensée dans mon cœur.
Na miliweza kuwaza muyangu roho ni nini itafika sasa, ni nini kunafanyika pale pale. Balinionyesha soma Mathieu 24 verset 14, na wakati milisoma hii verset, roho ya Mungu ilianza kutenda na kusema ni wakati sasa ya kuhubiri injili ya ufalme ya Mungu na biote bile bikwamo na ile mbele ya bantu bote, Kubantu bote, kumataifa yote, kumalugha yote.
C'est maintenant le temps avec tout ce qu'il est en public, toutes les langues. Et notre Dieu,
Na Mungu wetu
toutes les clés dans sa main.
Ye njo kuna mafungulo yote mikono yake, atafungula milango, Ataleta baraka kwa neema.
Bénédiction. Nous ne serons pas satisfaits.
Sheye hatutashikia furaha, hatutatulizana wakati yote hatuyashiriki muyote ile Mungu kunafanya muyake ufalme, na wakati yote hatutaona Mungu kutimiza malako yake ya mwisho, na tuiseme ko shiku moya ya kwamba hii inatimiza katikati yetu, katikati yenu, Juu ipate kutimizwa ile banandika, na shiku moya tuseme hii inafanyika katikati yetu juu jo vile banisha kuandika.
Et nous n'aurons pas s'accomplisse. Nous lire dans le Nouveau Testament.
Tunaweza kusoma mwagano jipya ya kwamba Kristo alipashi kuteswa kisha kufufuka, Mpaka vile banaandika, ilikuwa ni kutimizwa kwa bintu mufalme ya Mungu, bile balikuwa banisha kutangulia kuandika umu mukitabu mu Biblia, injili ya ufalme ya Mungu mule ambayo
Du royaume dans lequel dans lequel en tant que roi, la parole
mule sawa mfalme ye moya njo kunasema, ni ye moya njo kunasema, kuna mtu mwingine kusema, ni ye moya kuna jifunula, ye moya kuna okola, ye moya kuna tunza, Ye moya anaweza kujifunula muwezo yake yote na utukufu yake yote.
peut se révéler.
Tulimba mwimbo moya asema Yesu Kristo ashibadirike. Ni nani anashikia hii siri? Na leo ekuna tembea tena munjia
Comment et où s'il peut établir son royaume
Wapi na wakati kani anaweza kuyenga yake kanisa na anaweza kuyenga yake ufalme na kujitukuza mwile ufalme pale Atachofwa na ataonekana mu buzuri yake yote na mutukufu yake yote.
sentir à l'aise dans toute sa beauté. Du royaume de Dieu,
Hii injili ya ufalme ya Mungu, injili ya Yesu Kristo
avec tout ce qui s'y
na byote bile bikwamo
être et sera prêché à
inapashi na itahubiriwa kwa mataifa yote sawa ushuda.
Et si sur des millions, seules des centaines sont appelées,
Na kama bamilioni, katikati ya bamilioni basanjo banaita kutoka, na kama ni bamili ni bakiloko jo bale banaitwa kutoka. Ile ni mambo ya Mungu. She kazi yetu ni tuhubiri tu hii injili ya ufalme ya Mungu kwa bote.
Le reste, laissé,
Ile inabakia tunaiacha mu mikono ya Mungu.
Il verra
Ye moya anayua ile atafanya.
Et exalté du Seigneur.
Asifiwe Na tukuzwe jina la Bwana.
Diront,
Siku moya tutasemaka hii inafika ni njuu itimizwe ile Bwana alisema.
Cet évangile sera prêché toutes les nations, témoignage.
Hii injili ya ufalme itahubiriwa mataifa yote Sawa ushuda.
Cela doit arriver.
Ile inapashi kufika na ile itafika njuu Bwana alisha kuisema.
Seigneur, Que le ciel tombe,
Ni mzuri mbingu yanguke,
jamais sa parole trompera.
Sauti yake yo haitashindwaka.
Et rendons gloire à
She tunashimamia pa sauti yake na tunamrudisha Mungu wetu tukufu mujina la Yesu, amen.
Nous et prions.
Tushimame na tuombe. Baba aliye juu, tunakuomba na roho yetu yote
Au nom précieux et saint de notre Seigneur,
mujina la bei takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo,
vois-nous maintenant dans la grâce.
Utuangalie munema.
Seigneur, tous ceux qui te le demandent et qui ont besoin
Na shika bale bote banakuomba na banahitaji baraka yako.
Qui a besoin de
Unayua nani anahitaji wokovu, nani anahitaji matunzo, nani anahitaji Kumutosha mbutumwa.
nous connaît.
Tunayua she bote, Bwana mpendwa, Tunapenda kwa mfalme yako,
Royaume. Entendre l'évangile.
Tunapenda kushikia injili ya ufalme,
Nous voulons te voir.
Tunapenda kukuona unatimiza Yote ile inafai kufanika mufalme yako.
Doit se faire. Nous voulons pouvoir dire
Tunapenda kuweza kushuhudia kwamba hii inafika ni njuu ipate kutimizwa ile inaisha kuandikiwaka.
Dieu, tout ton plan de salut
O Mungu, mapu yako yote ya wokovu balitangulia kuiandika
écrit afin que nous puissions savoir que tu as l'intention de Oh, je suis reconnaissant.
njuu tupate kuyua ile unatafuta kufanya. Oh, nikurekone sana, mimi nakuabudu pitia kisanti jua ile unaona mikono yote Bwana balilamusha, na unayua mioyo yote Na unayua ile kila mmoja wetu anahitaji.
A besoin.
O Mungu, umupeyo,
Le lui, donne-le lui maintenant.
Umupeyo hapa sasa.
Oh Dieu,
O Mungu,
donne à un chacun.
Kaburia kila mmoja wetu,
Fais apparaître que nous sommes en ta présence, que tu es
vumburisha ya kwamba tuko mu presence yako na uko pale njoo kutunza kufariji. Bwana, fikisha kwa wakati ile tutasema neno lako kufuatana na mapenzi yako, na mule byote bile tutasema bituonekane. O Bwana,
Nous pourrons alors le dire.
Pale tunaweza kuisema
Qui Cela arrive que s'accomplisse ce qui
Hii inafika ni njuu ipate kutimizwa ile kwenye kuandika mu Mark 11.
Oh Dieu,
O Mungu kumbingu, Mokovu, Mokozi mwaminifu, wewe ulisema mine mionyesha, kama munaonesha ikilima toka hapa ulitupe mumai, na kama amushakie amuna dute muyenu maro na munamini ya kwamba ile munasema itafika na mutaona itafika. O Mungu,
Cela arrivera.
Ile itafika,
Les Écritures seront accomplies.
Maandiko itatimizwa vyote ile kinywa takatifu yako ilisema Itatimizwa Mufalme yako.
Ce que ta bouche sainte s'accomplira. Ton royaume. Alléluia.
Haleluya!
Gloire
Utukufu na heshima kujina lako ya uwezo Na takatifu.
à ton nom et saint. Ô roi, révèle-toi dans ton royaume, ta beauté,
O mfalme, ujifunule mufalme yako, mu wema wako, muwezo yako na utukufu yako, ndio uifanye vile weaifanyaka.
Seigneur, nous te louons,
O Bwana, tunakusifu, tunakupikia asante, tunakuabudu, njuu ipate kutimizwa
adorons, afin que s'accomplisse est écrit.
Yote ile kwenye kuandika.
Alléluia.
Haleluya!
Sauveur, prie aussi millions de personnes
Mokozi, minaomba tena njuu ya aba bantu mamilioni mamilioni ya bantu nama bale banashikia sauti yako
qui ont entendu trois dernières années,
mwi miaka 3 inapita, mwi majuma 3 inapita.
semaines, pardon,
Bwana wangu,
soyons que nous n'ayons pas été des auditeurs
Tushibakirie tukuya bakushikia bale bekuna sabwa, unayua bako, unayua kule bekunekala Na unayua manjina yabo, unayua ni banani, ubaite mudunia yote mzima, katikati ya mataifa yote na malugha yote na mainchi yote, mpaka vile nimene kuandika, miliona bantu bamingi sana bala kuna muntu anaweza kubalula mu mainchi yote, malugha yote na mataifa yote, bene kunawa mudamu ya mwana kondo, na mumikono yabo balikuwa na mapalme na balikuwa bene kushimama mbele ya kichi.
et tu connais leur nom. Les peuples de que nul dans le sang des palmes Ô Seigneur, donne-nous dans cette génération, à la fin temps de la grâce,
O Bwana Mukozi, utupe mwiki kizazi, kumwisho ya wakati ya neema, kuona
l'ensemble de l'évangile, oui, ton évangile,
mwisho ya injili ya ufalme ya Mungu.
Adoration,
Kuabudu na utukufu kwako.
Fais qu'il soit prêché à tous les peuples,
Fanya ihubiriwe ku bantu bote muwezo yako,
afin que tu puisses appeler
juu uite ba mwisho kutoka kwa we Mungu.
à toi, ô La louange
Tunaleta sifa, utukufu na kuabudu
de tout notre cœur.
Na moyo wetu wote mujina la Yesu.
Alléluia.
Haleluya, Amen.
Amen.